Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, habari zenu, karibuni sana Songwe. Ni leo tumewaita kwamba kwa jambo moja muhimu la kutaka kuwaeleza Wanasongwe na umma wa Tanzania kwamba kama mnavyofahamu sisi ni wakulima. Mwaka huu ambao kwenye zao la ufuta tumeanza kutumia kuuza kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani, na mfumo huu ulipaswa kutumika tangu mwaka jana, yani mwaka 2020, msimu wa 2020-2021, lakini haukutumika kwa sababu maandalizi yalikuwa ni hafifu, vyama vilikuwa havipo na elimu kwa wakulima ilikuwa haikutolewa ipasavyo. Busara ili tuongoza serikali kuona kwamba ni vizuri kujipa muda ili kupata nafasi ya kutoa elimu kwa wakulima. Kwa hiyo ikabidi maazimio yalikuwepo kwamba mfumo huu uanze kutumika msimu wa mwaka huu, mwaka 2021 2022 ambao ndio umeanza. Kwa hiyo kaona kwamba ni msimu mwaka huu kweli umeanza, kaona kwamba ni busara ili kuwaita kuwaeleza mpaka sasa imefanyika minada mingapi, kiasi gani tumeuza na changamoto gani tumezipata na mafanikio gani yamepatikana, au hali inaendaje, ili kufanya tathmini ndogo, ingawa bado tuko mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo pamoja na elimu iliyotolewa mwaka jana, lakini serikali ya mkoa na wilaya tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu, mwaka 2021, kiliitishwa kikao cha wadau wa zao la ufuta hapa ofisini, ofisi ya mkuu wa mkoa, ambayo ilihusisha wadau wote. Tunapozungumza wadau, serikali, wawakilishi wa wananchi kwa maana madiwani, wabunge, wafanya biashara, wakulima, viongozi wa vyama vya ushirika, wote wanahusika katika hili, ili kujadili mfumo utakaotumika mwaka huu kununua ufuta. Na kwa mujibu wa kikao kile, maazimio yaliyotoka kwamba mwaka huu lazima mfumo uanze, mfumo wa stakabadhi ghalani pamoja na mfumo wa soko la bidhaa. Lakini pia ilipofika tarehe 17 mwezi wa pili, wilaya ya Songwe nayo ikaitisha chini ya mkuu wa wilaya ikaitisha kikao cha wadau tena wa zao la ufuta kupitia wilaya, ni kule kule kilifanyika Songwe. Wakajadili huo kuhusu mfumo na maazimio yakatoka kwamba pamoja mkoa umesema tutatumia kama mkoa mfumo wa stakabadhi ghalani, basi hata wilaya ya Songwe sema azimio lao ni kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani na TMX mwaka huu. Kwa hiyo na miongoni mwa maazimio mengine niliona kwamba ni vizuri pamoja elimu imetolewa, elimu iendelee kutolewa. Na wakati huo tulishakuwa na vyama zaidi ya 17, vyama vya msingi vya wakulima vilishaanzishwa katika wilaya ya Songwe, katika mkoa mzima huu wa wetu wa Songwe. Na kuanzia tarehe 20 mwezi wa pili mpaka tarehe 17 mwezi wa tatu, timu ya wataalamu chini ya pia na mataasisi ya fedha ikiwemo CRDB na nyingine ilipita wilaya nzima na mkoa mzima ili kutoa elimu na kuhamasisha kwamba mfumo utakuwa namna gani, ghala litakuwa wapi, malipo yatakuwaje. Kwa hiyo elimu hiyo tena ikaendelea kutolewa na kufanya maandalizi. Na ilipofika tarehe 15 mwezi wa 4 kaitishwa kikao cha tathmini cha wilaya ili kutokana na elimu walioitoa, je, kama mkoa, kama wilaya tuko tayari kuanza na mfumo huu wa stakabadhi ghalani mwaka huu? Ikabidi kikao hicho kikafanyika, kafanya tathmini ambao walikuwepo waheshimiwa wabunge, kuwepo waheshimiwa madiwani, serikali ambao tulikuwepo, viongozi wa tume ya ushirika kupitia mrajisi msaidizi wa mkoa na maafisa ushirika wa wilaya na wadau mbalimbali wengine, wafanya biashara, wanunuzi na wakulima na wawakilishi wa wakulima, ikabidi wakawepo. Lakini baada ya tathmini ile tukakubaliana, yani wadau wote ndani ya kikao, kwamba mfumo uanze mwaka huu, lakini uwe wa hiari. Mkulima anayetaka kuuza kwenye soko huria Kwa mnunuzi binafsi yuko radhi kuuza, na mkulima anayetaka kuuza ufuta wake au mazao yake kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye mnada au mnada wa wazi au mnada wa TMX yuko tayari. Hayo yalikuwa ndio maazimio. Kwa hiyo maamuzi yale yakapelekwa kwa wakulima kwamba iwe huru, na bahati nzuri kwamba wanunuzi walituitikia vizuri, na msimu ulipoanza tu wanunuzi wakaanza kununua mazao kwa wakulima, na bei walianza nayo wakati huo ilikuwa ni 1400 mpaka 1500. Lakini kuna vyama viwili vya msingi viliona kwamba ni busara wao, wakasema sisi tunaanza tunakusanya mazao yetu tunaenda kuuza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na vyama vile ambavyo vilikusanya kama tani 17.4, kama kilo 17,400. Baada ya kuitisha mnada, ambao mnada wa kwanza tulifanya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021, bei ambayo uliuzwa ufuta ule tani 17.4 ni bei ya shilingi 2191 kwa kilo moja, ambayo ukawa na thamani ya shilingi milioni 39,863,400. Kwa hiyo ukiona kwamba waliouza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani walipata bei kubwa zaidi kuliko waliouza kijijini kwa wafanyabiashara binafsi, ambao wafanyabiashara binafsi walinunua 1400 mpaka 1500, lakini waliouza kwenye kupitia stakabadhi wakauza zaidi ya 2291, kwa sababu nilikuwa ni hiari. Na hapo katika 2291 manake gharama zile za ushuru, gharama za mtunza ghala, gharama za chama kikuu, gharama za tozo za chama cha msingi, zote mfanyabiashara aliyenunua ule aliyeshinda tenda kwenye mnada akazilipa nje ya bei 2190. Hii 2191 moja kwa moja ilienda kwa wakulima. Kwa hiyo baada ya pale taarifa wakulima wakapeana, na malipo yalifanyika ndani ya masaa 24. Yaani mnada ule ulifanyika tarehe 6 kwenye saa 7 saa 8 hivi. Siku ya pili kabla saa 10 wakulima wote walikuwa wameshalipwa, ambao ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 5, wamelipwa hela zao zote. Kwa wakulima wakalipokea kwa mikono miwili, kwa mtazamo chanya. Kwa hiyo tulipoenda mnada wa pili, vyama vingine viwili zaidi vikaongezeka, sema na sisi ufuta wetu na wakulima wetu tunauza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa sababu kwamba tumeona kwamba tumepata bei nzuri zaidi kuliko tuliouzia huku kwa wafanyabiashara binafsi. Kwa hiyo mnada ule sasa vile vyama vikafanikiwa kukusanya tani zaidi ya 90.3, yani kilogramu 90,300. Kwa unaona kutokana na ile bei ilivyokuwa nzuri, ikavuta wakulima wengi zaidi, ikavuta vyama vingi zaidi, kutoka viwili vikawa vinne, vikapeleka kwenye mnada. Na mnada ule wa pili ukafanyika tarehe 18 mwezi wa 5 2021, ni juzi hapa tu. Na bei iliyouzwa yani ikashuka kidogo kulinganisha na bei ile ya mwanzo kama kwa shilingi 3. Mnada wa pili tuliuza kwa shilingi 2288, ambao ulikuwa thamani yake ikawa ni zaidi ya milioni 206,606,400. Kwa hiyo mpaka sasa tumefanya hiyo minada miwili ambayo ilikuwa na kwa ujumla wake ni zaidi ya tani 107.7 ambayo ndio tumeuza, ambayo zina thamani ya shilingi milioni 246,469,800. Kwa hiyo mnada wa tatu tunaendelea, kwa sababu baada ya kuuza hii tarehe 18 ndio vyama vimeanza kukusanya tena kwa wakulima wao. Nataka kusisitiza hapa, hakuna mkulima yoyote aliyebugudhiwa, aliyewekwa ndani, aliyesurutishwa kuuza kwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani wala mfumo wa TMX. Serikali na vyama vya ushirika vimeendelea kusisitiza mkulima awe huru, kama anayetaka kuuza kwenye soko binafsi auze, kama anayetaka kuuza kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani auze. Tumefanya hivyo kwa kuzingatia sheria yenyewe ya ushirika na matakwa yenyewe ya misingi ya ushirika, kwamba ushirika ni hiari, na hapa nafikiri walikubaliana hivyo Yani wadau wote kwamba uwe hiari, lakini sasa wakulima wanaanza kuvutika kujiunga zaidi na vyama vya msingi vya ushirika kutokana na manufaa wanayopata na bei nzuri zaidi wanayopata kwenye kuuza kwenye mnada kuliko wakiuza kule kijijini. Na hiyo imesaidia zaidi hata soko, wanunuzi wa kutumia soko huria, bei sasa imepanda kutoka shilingi 1500 ya mwanzo, leo hii bei imefika shilingi 2000 kule Songwe, na hata huku Momba imefika 1800. Kwa hiyo kama ingekuwa sio mnada huu, hizi saa nyingine bei labda zisingefikia hapa kutokana na ushindani ule. Lakini leo kwamba wanajua kwamba okay, ukitoa bei 1500, wakulima hawa wana sehemu nyingine ya kupeleka ufuta wao na kuuza kwa mnada, huku wanaweza kupata bei nzuri zaidi. Kwa hiyo badala ya serikali tu au vyama vya msingi au tume ya ushirika imeleta mfumo huu, lengo ni kumsaidia mkulima. Lengo ni mkulima aamue yeye mwenyewe, ni kumfaidisha mkulima kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ili mkulima apate kipato kutokana na jasho lake alilopata. Kwa hiyo lakini vile vile hatutaki kumfunga sema lazima uuzie kwenye chama cha ushirika. Hapana. Tumesema tunakwenda kwenye kilimo cha biashara, na kilimo cha biashara kiwe cha vitendo kama hivi. Mkulima anaamua leo nina shida ya shilingi milioni 1, acha niuze kidogo kwa mfanya biashara, ngine napeleka huko. Au leo naamua kwenda kupeleka wote kwenye chama cha msingi ili kipeleke chama kikuu, chama kikuu kuuza kwenye mnada. Huu ndio ushirika ambao kwanza umekubaliwa na wadau wenyewe, ambao ni mfumo ambao unataka kutumika, lakini pia na sisi kama serikali kwamba tunaendelea kusimamia na kuendelea kufuatilizia ili kwamba kila mmoja auze kwa ridhaa yake na auze kutokana na walivyokubaliana wadau wenyewe katika vikao vyao ambavyo waliamua. Kwa hiyo nitaka kuhakikishia wana Songwe, nataka kuhakikishia Watanzania wote kwamba Songwe hakuna mtu ambaye analazimishwa kwa njia ya nguvu lazima auze kwa kutumia stakabadhi ghalani. Hapana, kwa sababu naamini kwamba hata serikali kupitia ndani ya bunge ilieleza kwamba Songwe bado haijawa tayari kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mwaka huu, lakini busara za wanasongwe wenyewe ndio zimetufikisha hapa, na leo bei unaona ya ufuta iko juu kuliko ambayo iliyoanza pale mwanzoni. Sio nzuri sana kama mwaka jana, lakini kutokana na mazingira ya mwaka huu yalivyokuwa kwamba angalau bei zilianza ziko chini, lakini baada ya kuanza kuuza ufuta huu kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, angalau bei sasa zimeanza kwenda juu. Kwa hiyo naamini kwamba wakulima na wadau wengine wanapaswa kushukuru zaidi hivi vyama vya ushirika na mfumo huu kuliko kulaumu zaidi. Lakini naamini kwamba itakuwa labda kulikuwa na tatizo la mawasiliano. Kwa hiyo niwaombe wadau wote, ni vizuri kama kuna changamoto wakarudi kwenye vikao vile vile vya wadau kama tulivyokaa mwanzoni, ili kutazama changamoto iko wapi, kuitafutia majawabu badala kuendelea kupotosha hali halisi inavyotokea hapa Songwe.